Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Fanya hivyo pia kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya jamii, Facebook, Instagram, YouTube, Twitter, ukurasa wetu wa UTV TZ, halikadhalika ukurasa wetu mama wa Azam TV TZ. Tembelea pia kurasa za UFM Radio, radio yetu pendwa, pia kurasa zetu nyingine za Azam. Na hapa kama tulivyokuahidi, tutajadili kuhusiana na mchakato wa uhakiki wa mali kwa wateule wa baraza la mawaziri Kenya. Je, ni mfano wa kuigwa? Na nikukumbushe tu kwamba mchakato ambao umekuwa ukiendelea ni uhakiki, bunge likihakiki wateule, mali za wateule wa Rais Dr. William Ruto ambao ni wajumbe kwenye baraza lake la mawaziri, kianzia waziri kiongozi ama waziri mkuu Musalia Mudavadi na mawaziri wengine, kila mmoja akitaja vitu anavyomiliki ama kiasi cha utajiri alichonacho. Hili jambo linafaa kuigwa kwa Tanzania. Hebu tujadili tuweze kuona inamaanisha nini hasa na ni funzo gani ambalo katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla linaweza kupatikana. Tunaye hapa Bubelwa Kaiza, mchambuzi wa masuala ya siasa. Karibu sana mzee Bubelwa.
Asante sana Goodluck.
Naam, yupo pia Lukman Maloto ambaye pia mchambuzi wa siasa. Karibu sana Lukman.
Shukran.
Sisi tunao utaratibu hapa nchini Tanzania, tume ile ya maadili, viongozi wa watumishi wa viongozi wa umma wanakwenda pale kujaza fomu zile na kusema mali walizonazo, lakini kwa Kenya tunaona ni tofauti kidogo. Wao wanasema na tukio linarushwa, watu wanaona, wanasikia kwamba bana kiongozi fulani ana kiasi fulani cha fedha ama ana utajiri fulani. Hii maana yake nini, Mzee Bubelwa?
Asante Goodluck. Maanake ndio uwazi huo, ndio utawala bora huo, ndio uwajibikaji huo.
Ndio.
Labda tu niseme kwamba pengine tunachokiangalia hapa ni kwamba taifa la Kenya takriban kwa miaka 40, hasa baada ya kifo cha rais aliyetawala mwanzo kabisa, Rais Jomo Kenyatta, kulianza harakati za mabadiliko miongoni mwa Wakenya. Utakumbuka kwa mfano mwaka 82, nadhani kwa mwezi wa 8, kulifanyika majaribio ya askari wa kikosi cha anga kubadilisha serikali. Kulikuwa na gazeti linaitwa Mwakenya linatoa taarifa. Kuna kinara wa upinzani Raila Odinga alikaa ndani kutokana na tuhuma kwamba alikuwa anashirikiana na watu wanataka kubadilisha serikali. Kwa hiyo ukiangalia harakati za Kenya kuanzia mwaka 80 mpaka mwaka 92, miaka 12, ilivyokuja vyama vingi, kulikuwa na harakati kubwa sana. Na hizo harakati ziliendelea mpaka 2010 ambapo mchakato wa katiba ulikamilika kuandika katiba mpya. Kwa hiyo unaweza kuangalia, unaona kabisa kwamba Wakenya walio wengi walishiriki kuandika katiba. Kwa hiyo uzoefu walikuwa nao huko nyuma ndio ulipeleka mambo ambayo tunayaona leo kwamba wakaandika katiba mpya ikaanza kutumika 2013. Ndani ya katiba hiyo ndio tunaona hilo swala zima la namna ambavyo kwanza pengine kuongeza kidogo hapo likoishia. Kwanza hii zoezi lilikuwa ni eneo la kutangaza mali, lakini vile inaandamana na kuhakikiwa na kukubaliwa kukataliwa kwa wale mawaziri walioteuliwa. Kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya Kenya, mawaziri sio wabunge. Wanachukua watu na uwezo wao, utaalamu wao na maadili yao ndio wanawekwa kwenye serikali. Kwa hiyo katiba yao inatoa nafasi hiyo kwamba bunge ndio mamlaka kuu ya nchi, wanaokisha wananchi, alafu bunge linakuwa na jukumu la kuhakikisha kwamba wale wanaoteuliwa kuongoza serikali kama viongozi wa bunge, kama wa mawaziri, kwanza wanahakikiwa na kuthibitika kwamba wana maadili ya kutosha, lakini pili, hizo mali zao walizonazo na masuala mengine yanawekwa hadharani, ili kama kuna mtu ana kitu anaficha, basi umma utazungumza, alafu bunge litaweza kuingilia kati. Kwa hiyo wanachokufanya hapa ni kwamba hawakusudii kufanya mtu awe maskini ndio awe kiongozi, lakini kwamba mtu ambaye ni mwadilifu, ambaye amepata mali zile kwa uadilifu, kwa kufanya kazi, kwa kuwajibika, hana doa lolote ambalo linajulikana kwa umma, ndio wanatoa nafasi mtu wa namna hiyo aweze kushiriki katika utawala au uongozi wa nchi. Kwa hiyo wanaweka misingi ya uadilifu, misingi ya utawala bora na namna ambavyo wananchi wanakuwa na mamlaka ya kudhibiti na kuhakikisha kwamba nchi ya Kenya inatawaliwa kwa kuzingatia matakwa na matamanio na matarajio na udhibiti wa wananchi wenyewe. Kwa hiyo hiyo ndio tafsiri yake hasa Lakini kikubwa ni kwamba hayo walikuwa wanafanyika, ni kweli ni jambo jema, ni jambo la kujifunza na liko ndani ya katiba ya Jamhuri ya Kenya.
Sawa sawa.
Naam, Lukman, mchakato huu ambao unafanyika una maana gani kwa taifa la Kenya?
Sio taifa la Kenya tu, ndivyo ambavyo inapaswa kila nchi ifanye, na kama alivyosema mzee Bubelwa amefafanua, lakini niliweke sawa ili kwamba sio mchakato wa kutangaza mali, ni mchakato wa uhakiki. Yani wanachokifanya pale ni kwamba katiba ya Kenya ibara 152 ibara ndogo ya pili inatoa mwongozo kwamba rais atateua mawaziri kwa ambao watahakikiwa na bunge, na uzuri bunge likatengeneza sasa kamati ambayo ile inaitwa kamati ya uteuzi ambayo inakuwa na wajumbe kama 24 hivi, 26, kwa sababu anakuwepo spika, anakuwa naibu spika, anakuwepo kiongozi wa wabunge wengi na kiongozi wa wabunge wachache na manaibu wao wawili, alafu kuna kuwepo na wabunge wengine wasiozidi 22. Kwa hiyo ukipiga mahesabu hapo unawapata kama 26. Kwa hiyo ni mchakato huo kwamba unahakiki. Sasa katika kuhakiki ndo unakuja sasa kuangalia kwamba je, mali zako zikoje, wanaangalia rekodi zako za nyuma, na hicho ndicho ambacho kinachotakiwa kufanyika. Na hili unaweza ukadhani kwamba ni swala ambalo unaweza ukaliangalia tu hivi hivi. Unajua walioweka alama ya haya mambo kutokea ni Marekani. Rais wa kwanza wa Marekani kuuawa akiwa ofisini aliuawa kwa sababu ya mgogoro wa vyeo. Kuna bwana mmoja alikuwa ni mwanasheria, alishiriki kampeni vizuri kabisa, wakashinda urais alafu akuteuliwa. Alivyoona kwamba hajateuliwa akamuua. Huyo ndo record ya rais wa kwanza kuuawa, alipigwa risasi Marekani. Kwa hiyo baada ya hapo Marekani walijifunza, wakaona kwamba unajua, wakati wa kampeni kila mmoja anaweza akajitokeza kukuunga mkono. Kwa wewe unakuwa una burden kubwa. Ile burden inaweza ikamfanya yule rais ateue hata watu ambao hawana sifa. Sasa baada ya hapo maana wakamuondolea mzigo, wanamuondolea mzigo rais wa uteuzi kwamba ataingia ofisini yule mwenye sifa. Kwa hiyo lazima bunge lifanye vetting. Na ndicho ambacho Kenya wanafanya. Sasa ni mwongozo ambao dunia nzima tunapaswa kuiga. Kwa mfano leo hii unaweza ukaona kwamba kinachofanyika Kenya ni labda unaweza mtu mwingine anaweza kafikiri kwamba ni show off. Lakini inamsaidia mwananchi kiasi gani kujua mwananchi yule mtu ambaye anaenda kuongoza serikali yake yukoje. Alafu kingine kuna msemo wetu anasema mbio za sakafuni huishia ukingoni. Unajua wakati wa kampeni tunaongopeana sana. Kwa mfano leo hii kuna mjadala kwamba Kenya leo hii wanaoenda kuunda baraza la mawaziri sio wale ambao walikuwa wanaitwa kwamba tungeenda kutengeneza Hustler Nation, kwamba hii serikali ya mpambanaji. Kumbe tunaenda kuona kwamba wapambanaji ambao wanazungumzwa ni watu ambao kidogo akaunti zao namba zao zinasoma vizuri kule benki.
Zimenona.
Kwa hiyo ukiangalia mtu kama usingejua kwamba Musalia ana utajiri wa shilingi za Kitanzania bilioni 77, lakini anaenda kuongoza baraza la mawaziri la serikali ya mpambanaji.
Ambazo kwa Kenya ni bilioni 4.
Kwa hiyo usingejua kwamba Musalia kumbe ameshawahi kujengewa nyumba na Rais Ruto ya shilingi milioni 300 za Kenya ambayo ni kama bilioni 5.8 za Tanzania.
Sasa Lukman, kabla hujaendelea Lukman, kwa sababu umelisema hilo, umemgusia Musalia Mudavadi hapo, hebu tukuoneshe kidogo wakati Musalia Mudavadi anatoa tamko lake hilo la utajiri alionalo kwa uchache tu kidogo, na video hii ama kipande cha video tumekipata kwa hisani ya Citizen ama runinga ya Citizen ya nchini Kenya.
Usingejua. Kwa hiyo
Have you at any time held any position in a political party?
Yes, Mr. Chairman, I have.
Which is?
I have. The most recent one was being party leader of the Amani National Congress.
Are you still the leader?
No, Mr. Chairman.
Okay. Have you ever been dismissed from office for any conflict between personal interest and public or official duties?
No, Mr. Chairman.
Have you ever been adversely associated with practices that depict bias, favoritism, or nepotism in the discharge of public duties?
No.
Would you tell this committee your financial net worth?
Mr. Speaker, yes, I would comment on that. If I take my investments in shares in various, in some companies, and also the properties that I own, I would put my net worth at about 4 billion shillings.
4 billion. What are your current and anticipated sources of income?
Mr. Speaker, rental income, dividends, where I have the shareholdings, and also interests, and of course other expenses that come from the farm.
Musalia Mudavadi huyo waziri kiongozi, ama kwa hapa Tanzania tungeweza kumuita waziri mkuu, na yeye amesema kwamba ana utajiri wa fedha za Kenya bilioni 4 na ni bilioni 77 za Kitanzania kama alivyotuambia Lukman hapa, na ameulizwa maswali kadhaa hapa ambayo yanahusiana na uadilifu, hasa kama amewahi kufukuzwa kwenye uongozi ama kuondolewa ofisini kutokana na makosa mbalimbali ikiwemo ubadhirifu. Na katika hilo la kutaja kiasi cha fedha anachomiliki, ameulizwa hizo fedha anazipata kwa njia gani, na ametaja hapo masuala ya kodi ambazo anakusanya, lakini pia hisa mbalimbali ambazo anamiliki, anafanya kilimo, na huyu tunakumbuka pia amewahi kuwa kiongozi wa serikali, kwa hiyo kuna fedha pia ambazo amezipata kama mshahara kutoka serikalini. Lukman, nataka tuone hapo kidogo kwa sababu ulikuwa unamzungumzia hapo Musalia Mudavadi ametaja utajiri alionao. Ulikuwa unazungumzia kuhusiana na hili jambo kuonyesha uwajibikaji, lakini kwa namna nyingine pia haliwezi kwa sababu hichi ni kiasi kikubwa cha fedha, haliwezi likawapa hofu wananchi wakaona kwamba mbona ana kiasi kikubwa sana cha fedha, na pengine ikatengeneza labda kutokuaminika kwa namna moja ama nyingine.
Nitasema kitu kimoja kwamba kwa mfano William Ruto wakati anafanya kampeni zake aliwahi kufafanua theory ya Hustler Nation. Alisema sio kwamba ni taifa la watu ambao ni maskini, yani kujenga serikali ya watu maskini, ila ni serikali ambayo itakuwa inajenga picha, inajenga maono ya mtu kwa mtu yoyote kuona inawezekana hata kama umetoka familia ya kimaskini namna gani kupanda ngazi na kuwa tajiri na kuwa kiongozi, kuwa naibu rais kama yeye, na ikiwezekana kuota urais. Na alielezea pia yeye, kwa mfano, wakati anaeleza yale, alizungumzia utajiri wake ambao alikuwa nao, mali zake ambazo alizokuwa nazo, na alisema kwamba serikali wenyewe watu wa idara ya usalama wanaita deep state wao, kusema deep state walimfanyia lifestyle audit, wakataja mali zake, yeye akaja kuclarify akasema kuna nyingine hamjataja. Akazungumzia hisa zake za Kenya Airways, akazungumzia hisa zake za Safaricom, kuonyesha kwamba ana mali nyingi kuliko ambazo nyie ambazo mmetaja. Kwa hiyo alikuwa anajenga picha kwamba inawezekana kufika kule. Ukimsikia nani Mudavadi ameelezea kwamba hizo fedha ambazo utajiri wake bilioni 4 za Kenya, bilioni 77 za Tanzania, amezipata kwa kuna hisa ambazo anamiliki kwenye kampuni na mashirika mbalimbali ya kibiashara, lakini kuna pension zake za utumishi wake serikalini, amekuwa makamu wa rais, amekuwa naibu waziri mkuu. Kwa hiyo yote hayo ni mapato ambayo ameyatengeneza. Kwa hiyo cha msingi ni kwenda kuangalia, je, hizo hela amezipata kihalali? Unajua, unapokwenda kutamka hela haimaanishi kwamba mtu yaani kwa nini mtu akuogope kwamba wewe ni tajiri unagombea unaongoza serikali. Wala haijawahi kuwa shida kwa kiongozi tajiri kuchaguliwa.
Hata Afrika sisi tumeshamuona Chief Moshood Abiola, si alikuwa tajiri kabisa wa kwanza Afrika, na alichaguliwa kuwa rais wa Nigeria, lakini kutokana na mivutano ya kisiasa na kijeshi Nigeria wakashindwa kumwachia nchi. Kwa hiyo mimi sidhani kama mwananchi anaweza akaogopa akisikia waziri wake ana fedha, waziri wake ni tajiri. Swala ni kwamba kinachotakiwa kutokea pale ni kwamba kamati ile ya uteuzi ya bunge inapaswa kufuatilia, je, hizo fedha zina uhalali gani? Maanake sio kuongea tu kama story. Kwa mfano Justin Muturi alitaja mali zake pale, alisema utajiri wake unakadiriwa kuwa shilingi za Kenya bilioni 700. Shilingi za Kenya bilioni 700, milioni 700.
Milioni 700.
Na akazungumza kwamba lakini kilichotokea ni pale ni kwamba kamati ya bunge haikuhoji chochote.
Ndio.
Wakati Novemba 18 mwaka jana Muturi alikuwa anaunga juhudi za Rais Uhuru Kenyatta kudeclare, wakati wanasema tunaenda mwishoni watu waweze kudeclare mali zao. Muturi alisema yeye kwa miaka yake 36 ya utumishi wake serikalini alitengeneza shilingi za Kenya milioni 300. Sasa mjadala ndio unaokuja baadaye. Sasa vyombo vya habari vya Kenya ndio vinaibua mjadala kwamba kwa nini ndani ya miaka 33 umetengeneza milioni 300, alafu ndani ya miezi 11 umetengeneza milioni 400.
Tengeneza milioni 100. Yaani umetengeneza milioni 100 maana yake zimefika
Sasa hivi una milioni 700. Kwa hiyo ndani ya miaka, kwa mfano tukija kwa change za Kitanzania, ndani ya miaka 36 umetengeneza shilingi bilioni 5.8.
umetengeneza milioni.
Alafu ndani ya miezi 11 umetengeneza shilingi bilioni 7.7.
Ndio.
Kwa hiyo utaona kwamba masuala ya kikatiba yamewekwa, masuala ya sheria zimewekwa. Swala ni kwamba mnaosimamia sheria mnafanya kazi nzuri kiasi gani, kwamba hawa tunazungumzia ni accountability.
Sasa
Je, mna hold accountable kiasi gani hawa watu ambao wanaingia kwenye yes.
Sasa sasa Lukman.
Bubelwa alikuwa na jambo la kusema.
Ya, nitaka niongeze kidogo hapo
Naam.
Ndio.
kwa swali uliouliza. Kwa kawaida kuwa na mali ni jambo jema, inaongeza furaha, inaongeza uwajibikaji na maisha yanakuwa bora zaidi. Nadhani swala la msingi ambalo tunajifunza Kenya ni uwazi kwa jinsi ambavyo upatikanaji wako wa mali inakuwa ni somo kwa taifa, kwamba ulipata kihalali, ulishughulika inavyotakiwa, ukapata mali kwa uadilifu, hujamuibia umma, hujamuibia mtu yoyote, hujazuru mali popote. Kwa hiyo matatizo walionayo watu wengine hayajasababishwa na wewe kuwa na mali.
Yeah.
Kwa hiyo unatoa fursa na nafasi ya watu wengine kujifunza, kuhangaika, kupambana, kuhakikisha kwamba na wenyewe wanazalisha. Kwa hiyo nadhani hilo ndio somo tunalopata, na sidhani kama kuwa na mali ni jambo baya hata kidogo.
Sawa sawa kabisa. Lakini Mzee Bubelwa, ukijaribu kutazama maeneo mengine, tuende nje ya Kenya sasa. Lakini hapa hapa Afrika unakuta viongozi wengine wanaogopa kusema vitu wanavyomiliki ama wanaogopa kuonekana kwamba labda kama ana hoteli sehemu fulani hataki ijulikane kama ni ya kwake, na wakati mwingine unakuta inamilikiwa kwa jina lingine, lakini ukijaribu kuchunguza unakuta ni mali ya kiongozi fulani. Unadhani hii ni kwa nini?
Unajua siasa zetu za Afrika vile vile ni sehemu ya utamaduni wetu. Kuna misemo, kuna msemo mmoja nadhani ni methali. Sio kama ni methali au ni msemo wa kawaida wa Kiswahili. Wasema ukila na kipofu usimshike mkono. Hiyo ujumbe unaopata pale ni kwamba watu walio wengi au jamii yetu ina tabia ya kuficha, ina tabia ya kunyang'anyana, kunyang'anya mtu ambaye hajajua kinachoendelea. Kuangalia kwa mfano, tusende mbali zaidi. Unaangalia chama cha ushirika kinakufa. Meneja mkuu, mhasibu mkuu wana mali kubwa kuliko chama cha ushirika ambacho kimekufa. Kwa hiyo katika mazingira yale ambapo watu wanaficha, wanajificha na unaona kabisa shughuli za kisiasa inakuwa kama sehemu ya kunufaika, sehemu ya kuvuna na nini, watu wanakuwa wasemi ukweli, hawaweki mambo yao wazi, hakuna uwazi na hakuna uwajibikaji. Kwa hiyo kimsingi tunachotakiwa kuzingatia ni kuhakikisha kwamba jamii yetu kwanza, watu wenyewe, raia wenyewe wanahitaji kuona Kwamba usimamizi wa nchi na rasilimali zake unafanyika kwa uwazi. Na serikali inapokuwa madarakani ingetamani kuona kila kinalofanyika, viongozi wanachofanya na mifumo inayowekwa, watu wanaangalia, vyombo vyoka vinaangalia, lakini vile vile na waliomo wanaofanya maamuzi hayo, amini wanaofanya utendaji, wanajua watu wanaangaliwa na watu wanawajibika kwa watu. Nadhani kinachokosekana katika jamii zetu na Tanzania ikiwemo ni ule kutokuwa na utaratibu wa uwajibikaji ambao nadhani huo utaratibu wakati mwingine tunaupeleka hata kwenye sheria. Kwa mfano, tunafanya haraka haraka, nilikuwa napitia kwa mfano hii sheria yetu ya maadili ya viongozi wa umma ya nadhani sheria namba 13 ya mwaka 95.
Ndio.
Ukiangalia dhana yake na falsafa yake ni idara ya serikali ile, lakini sisi katiba yetu inatoa nafasi kwa rais kuwa kama mfalme fulani hivi, agusuguswi au ulizwi, alafu hiyo idara iko ndani ya ofisi ya serikali, I mean ndani ya ofisi ya rais. Hiyo idara ya sekretarieti ya maadili ya umma iko ndani ya ofisi ya rais. Alafu hiyo utarajie kwamba hiyo idara yenyewe, ukiacha mambo mengine, inaweza kumuhoji rais mali zake na kuonyesha kwamba inakwenda vizuri, anawajibika inavyotakiwa, haiwezi kumwajibisha. Kwa unaona kabisa kwamba muundo wenyewe na mfumo na sheria, si Tanzania pekee yake, pengine mataifa mengine, kwamba tunaunda vitu kama namna fulani ambayo inakwenda na utamaduni wetu.
Ndio.
Sasa katika mazingira yale pengine inakuwa vigumu kuwa wazi kutangaza mali, kwa sababu mfumo mzima na utaratibu mzima hautoi fursa hiyo ya watu kwanza kujivunia kwamba mimi nimezalisha, nimejitahidi, nimewezesha mambo kadhaa.
Sawa sawa.
Kwa mfano mmoja mdogo tu haraka haraka. Kuna watu matajiri duniani na tunawaheshimu sana kutokana na uwezo wao. Hawajapata utajiri kwa kuiba na wanatangaza kila siku. Kuna watu kama Bill Gates, kuna watu kama alivyokuwa alianza hii simu, kampuni ya simu ya hizi simu nini hizi?
Ya Apple.
Mitandao ya kijamii au na maisha ni
Ama simu za Apple.
Ani watu Apple, marehemu saizi
hapo.
Steve Jobs.
Steve Jobs na wengine ambao ni matajiri wakubwa sana.
Steve Jobs.
Walitoka kwenye kupambana, analeta kitu anakileta mpaka hatua fulani kinakuwa na mali kwa ajili ya dunia nzima na faida yake inapatikana kutokana hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo mtu wa namna hiyo atapenda kuonekana kwamba amewezesha watu kupata, naye ikawa sehemu ya mapato hayo, sehemu ndogo ikarudi kwake. Kwa hiyo ndio bado kinakosekana kwa upande wetu.
Sawa sawa. Sasa Mzee Bubelwa, tunaendelea kuona kama kuna darasa unaweza ukalipata hapa kwa hiki ambacho kinaendelea nchini Kenya, na kwa sababu tuligusia kuhusiana na utajiri wa waziri kiongozi Musalia Mudavadi, tuangalie pia baadhi ya viongozi ambao na wenyewe pia walitangaza utajiri walionao ama wali katika ile zoezi la uhakiki. Ni hawa hapa. Yupo Justin Muturi ambaye ni mwanasheria mkuu wa serikali, utajiri wake ukiwa ni milioni 700, na sehemu ambazo amesema anapatia kipato chake ni kwenye kilimo, kwenye huduma za consultancy kwa Kiswahili chake ni ushauri
Ushauri.
Ushauri wa kitaalamu.
wa kitaalam, lakini pia na huyu tunakumbuka pia alikuwa speaker, kwa hiyo pia kuna pensheni ile ambayo anaipata kutokana na nafasi aliyokuwa nayo. Aden Duale ambaye ni waziri wa ulinzi, utajiri wake ni milioni 851 na sehemu anakopatia kipato ni kwenye kodi za mali anazomiliki ikiwemo nyumba na kadhalika, lakini pia mshahara aliokuwa anaupata kama mbunge na kutoka kwenye masuala ya mifugo. Lakini pia yuko Dr. Alfred Mutua, gwiji huyu wa masuala ya habari ambaye alikuwa msemaji wa serikali, pia alikuwa senator, na hivi sasa ni waziri wa mambo ya nje.
Waziri wa mambo ya nje.
Anasema mapato yake zaidi ni kwenye hoteli, nyumba za kupangisha ambazo anamiliki, lakini pia biashara mbalimbali alizonazo. Alice Wahome, yeye ni waziri wa maji. Yeye anasema kwamba utajiri wake ni milioni 218 na amepata zaidi kwenye mshahara wake wa ubunge, lakini pia huyu ni mwanasheria, kwa hiyo ametengeneza mapato kutoka huko na kodi ambazo pia anakusanya kutokana na mali ambazo anamiliki. Na hao ni baadhi tu. Wapo wengine pia ambao wameshatangaza mali zao, kina Kipchumba Murkomen na mawaziri wengine wengi tu. Na hii ni kukupa picha tu kiasi cha fedha, na anataja na sehemu ambazo amezitoa. Lakini kukumbusha tu kwa sheria za Kenya ni kwamba ikigundulika kwamba umetoa taarifa za uongo kwamba una kiasi fulani labda ni kidogo, umesema kidogo wakati unacho kingi, unaweza ukashtakiwa na unaweza ukafungwa kwa mwaka mmoja ama kulipa faini ya shilingi milioni 1 za Kenya. Utaratibu huu ndio, karibu sana.
Nikuulize kitu kimoja hapo hapo.
Kwanza umesema sheria, hata Tanzania zipo.
Ndio.
Ukideclare mali kinyume na uhalisia, sheria zipo na unaweza kushtakiwa.
Ndio.
Sheria zipo.
Sheria zipo.
Umeona? Alafu hapo hapo pia nataka tu nikuonyeshe kwamba ile pale ilikuwa ni swala la uhakiki. Kwa kuna vitu vingi, ulikuwa una maswali mengi.
Ndio.
Lakini unajua kwa nini swala la utajiri limekuwa linavuta hisia za wengi? Yaani utajiri umekuwa ndo story kubwa.
Yeah.
Yaani kwa sababu hela ni hela tu. Umeona? Yaani utajiri ni utajiri tu. Na ndio maana sasa hivi tunatakiwa watu wahame kutoka kwenye siasa za kuhubiri.
Yeah.
Mwaka 2015 nafikiri Lowassa alikuja na alijitahidi kuleta hiyo siasa kama za Ruto hizi, kwamba watu tusizungumze zaidi umaskini, tuzungumze swala la utajiri, tuzungumze ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukawafanya watu wasijihisi wanyonge, waone matumaini, kijana aone kwamba kumbe anaweza akawa anaishi Tanzania vizuri na akawa anajipangia kwenda vocation Ulaya kila anapojisikia. Ni swala la kumtengenezea tu misingi ya umeona.
Kwenda vacation, ndio.
Au nani yule nani rais wa Zambia, umeona?
Hakainde Hichilema.
Yes.
Tajiri kweli kweli.
Tajiri, tajiri sana, na kampeni zake alikuwa anaeleza wazi kabisa. Unajua Lungu na Hichilema wamefanya kazi pamoja na walipata ujira mmoja wakati wanaondoka ofisini. Alafu Hichilema yeye akaenda kufanya biashara. Alikwenda kufanya biashara akawa mpaka akawa tajiri namba moja nani Zambia.
Wa Zambia, ndio.
Alafu Lungu yeye alikwenda akawa broke, baadaye akaja kuingia kwenye siasa, siasa ndo zikamuinua. Sasa tunaangalia demokrasia, tunaangalia nani anaweza kazungumza nini. Tulikuwa tunaona documentary anaelezea kabisa wananchi wa Zambia, chagueni nani ambaye mnaweza mkamwona anafaa kuwa rais wenu. Huyu ambaye alipata kiasi hiki cha fedha akaenda kufanya biashara akawa tajiri namba moja, au huyu ambaye alienda kufanya alipopata hizi fedha akaenda kuzitumia kwenye ulevi na vitu vingine. Ilikuwa iko wazi sana. Sidhani kwamba kwa nchi nyingine wangeruhusu kampeni ya namna hiyo, unamwambia rais ni mlevi. Lakini Zambia walikuwa wanafanya, na ndivyo ambavyo kampeni zilivyokuwa zinaendeshwa. Kwa hiyo utajiri si dhambi. Swala ni kwamba unapokuja unavyozungumza utajiri, unazungumza kutengeneza taifa la namna gani.
Ndio.
Mnamjengea nini matumaini? Na ndio maana mimi sishangai kuona hata vijana, umesikia wale walikuwa wanaitwa kina mama mboga, sijui mama mboga, wale wachuuzi wa mboga mboga, wamejengewa matumaini kwamba kumbe hii inaenda kuwa serikali yao.
Mama mboga.
Lakini bahati mbaya ni kwamba mara nyingi ile huwa ni siasa. Ndio tatizo linalokuja hapo. Mara nyingi sana huwa ni siasa.
Sasa kuna kitu umekizungumza hapo, Mzee Bubelwa, kwa uzoefu wako na bila shaka umeona mambo mengi. Tunavyozungumzia hili tukilileta katika mazingira ya Kitanzania, tunafahamu sisi tuna mfumo tofauti na Kenya, na hasa itikadi na hasa hizo za kiuchumi ambazo tumekuwa tukizichukua tofauti na wenzetu Kenya. Tumekuwa zaidi taifa la kijamaa kwa miaka mingi, na mara nyingi imekuwa ikionekana hivyo kwamba kiongozi, yani kusiwe na ile tofauti kwamba kuna ambaye ana kikubwa zaidi alafu kuna ambaye ana kidogo zaidi, na hiyo ndio falsafa ambayo imekuwa ikidumu na imesababisha hata viongozi kama nilivyokuwa ninazungumza pale awali kwamba wengine wanashindwa kutoka hadharani na kusema bana, mimi nina kitu fulani, ama hata kama anamiliki kitu sehemu fulani ijulikane kwamba anamiliki hilo jambo. Utajiri kwa wanasiasa wa Tanzania, wewe unalichukulia katika mtazamo gani?
Labda tuangalie kwa macho haya. Kama ulivyosema awali, kwa mujibu wa itikadi yetu, itikadi ya taifa kuanzia mwaka 61 mpaka mwaka 92, itikadi yetu ilikuwa ni ya watu wote wako na usawa mbele ya jamii, kwa maana maisha, mali na kila kitu.
Ndio.
Tulikuwa tunagawana hicho kidogo kilichopo, au tulikuwa tunagawana umaskini uliokuwepo. Sasa kuanzia mwaka 92 mabadiliko yakafanyika ya kiitikadi.
Ndio.
Kilichotokea pale ni kwamba waliokuwa kwenye uongozi hawakutoa taarifa sahihi kwa upande mmoja na kuweka utaratibu kwa kuwezesha wananchi kujitambua kwamba sasa tumebadilisha itikadi. Kwa hiyo viongozi ndani ya serikali wakachukua itikadi nyingine, wananchi wakabaki huku wanaimbishwa itikadi ya zamani. Sasa hiyo imeendelea mpaka leo, tuseme miaka takriban miaka 30. Sasa kinachotokea pale mtu anapokuwa kiongozi Na pengine amekuwa kwenye uongozi muda mrefu, familia yake iko kwenye uongozi, ni kuogopa watu watanionaje. Tulikuwa tunaambia tunaendelea kuwa wajamaa wenye usawa, wakati yeye mambo yake tangu mwaka 92, miaka 30 iliyopita hawalibadilika kabisa, wako kwenye ubepari, kukusanya mali na kujilimbikizia mali. Kwa hiyo hiyo tofauti kati ya wananchi na watawala nadhani ndio inafanya watawala wawe na hofu ya kuonekana kwamba pengine wameongopea wananchi, pengine wamesaliti wananchi, pengine hawakutenda haki wakati ule. Kwa hiyo nadhani wakati ule mwaka 92 watu wote wangeelezwa kwamba sasa nchi inabadilika na mifumo inabadilishwa na taratibu zinabadilishwa na kuwezesha kila mtu akaweza kushiriki katika uzalishaji mali bila kufuata fursa ile na fursa atangulie mbele, nadhani hali isingekuwa hiyo. Kwa hiyo kinachoonekana sasa hizi ni ile hofu na wasiwasi wa ile ukweli ambao kusemwa, lakini matokeo tunaona kwamba viongozi walio wengi ni matajiri. Matajiri si matajiri kwa sababu ya utajiri tunaona kama Kenya ni mambo kutafuta tafuta pesa, kujificha ficha na nini, tofauti na wananchi wa kawaida ambao mpaka leo wanaelezwa ujamaa, kujitegemea, kuusawa, kuwa maskini ndio bora zaidi. Unakuta mtu ni tajiri kabisa kwa kiwango chake cha hapa Tanzania, lakini akienda kuomba kura kwa watu anajifanya kama mtu wa kawaida. Hiyo ni kwa sababu hiyo huo kuna utofauti huo, una ukweli ambao kusema ni unafanya watu wenye mali waendelee kuficha mali na watu ambao wana mali waendelee kufichwa ukweli, na mwisho wa siku hali inaenda kama tunayoiona sasa hivi.
Sasa.
Lukman, endapo hili ambalo linafanyika kule Kenya likafanyika katika pengine nchi za Afrika ama hata mfano hapa nchini, unadhani kutakuwa na manufaa gani hasa ukiwa hatuangalii kwa muktadha wa wale ambao wanahakikiwa mali zao wasichukue tu kama siasa, lakini wakafanyie kazi vile ambavyo wanavyozungumzia?
Yeah, kwanza nitaomba kidogo hapo, kuna kitu nataka ni clarify. Nilikuwa nazungumzia rais wa kwanza wa Marekani aliuawa, wa kwanza kuuawa, sorry, yani ni wa pili. Wa kwanza ni Abraham Lincoln, lakini wa pili namzungumzia ni rais wa 20 anaitwa James Garfield.
Ndio.
Huyu ndio ambaye aliuawa kwa sababu ya mgogoro wa uteuzi wa vyeo. Kwa hiyo nilikuwa naomba ni clarify kwanza hiyo. Lakini la pili kuhusu faida, faida ni jinsi ambavyo kwa mfano sheria ya Kenya, yani sheria zinavyoandikwa zingekuwa zinafanya kazi kama zilivyo, wala kusingekuwa na migogoro.
Sawa.
Kwa hiyo hata sasa hivi tunavyoona ni kwamba hata ingekuwa ni kwa siri, lakini unavyoenda kudeclare mali alafu unapoondoka madarakani unajieleza pia kwamba ni kiasi gani ambacho umekusanya, alafu unajieleza umekipataje, then wala kusingekuwa na migogoro namna hiyo. Lakini tunapozungumza hapa tusisahau kwamba hata Kenya kwenyewe bado shida ni kubwa sana. Shida ni kubwa sana. Yaani katiba zipo, sheria zipo zimewekwa, lakini uhalali au namna ambavyo watu wanawajibishwa ni tatizo. Ndio maana unaweza ukaona kwamba kwa mfano wakati wa kampeni Ruto alideclare kwamba alipewa shamba kubwa sana, shamba kubwa sana na mbunge wa zamani wa Kenya, na kiuhalisia ile ilikuwa ni kinyume kabisa na sheria ya maadili ya sheria ya zawadi ya kwenye nani ya maadili ya ni sheria namba 183, sura 183, sheria ya zawadi ya maadili ya utumishi wa umma Kenya. Kwa hiyo hakupaswa kupokea. Kuna fedha, kuna mali zikifika inakuwa ni mali ya taasisi, kwamba kama mtu anaamua kukuzawadia basi rudisha serikalini, watu wapokee. Lakini yeye alipokea na akawa anatamba nimepewa, na leo ni rais. Tulikuwa na wakati wa kampeni nani huyu makamu wa rais na naibu rais alikuwa convicted na nani kwa kesi ya rushwa, alikuwa na hatia kabisa na ikawa wazi, lakini tume imempitisha na amegombea, na tulikuwa tunaona kwamba kuna watu walienda mahakamani kujaribu kutaka kwamba asiapishwe kwa sababu huyu amekutwa na hatia, lakini tumeona leo hii ni naibu rais. Kwa hiyo sheria zipo na sheria inasema wazi kwamba mtu ambaye amekutwa na makosa ya rushwa hapaswi kugombea au kuapishwa kuingia kwenye ofisi ya serikali, lakini ameingia. Kwa hiyo sio kwamba sisi tunachokizungumzia hapa ni ile angalau kuna uwazi. Kwa hiyo hata kama wakikosea tunajua wanakosea, hata wakilindana tunajua wanalindana. Lakini tunachozungumza hapa ni kwamba Hebu tutoke hapa tuanze kuona kuna hatua kadhaa zinachukuliwa. Unavyozungumza hata Tanzania huko nyuma, anazungumza Mzee Bubelwa, aliwahi kuongea Mwalimu Nyerere kwamba hii katiba iliyopo hii inamfanya awe kama Mungu mtu hivi, kwamba akiamua kuitumia kama ilivyo anaweza akafanya vitu vingi sana vya ajabu. Kwa hiyo tukipata rais wa ajabu atafanya vitu vingi sana vya ajabu. Sasa mazingira kama ya namna hiyo, unaona kama labda tulikuwa tunaona kama labda Mwalimu alikuwa ana ustaarabu wake, alikuwa hataki kuwa mwizi, alikuwa afanye nini, lakini tunajiuliza kwamba tuna mazingira ya leo, rais anamteua rafiki yake, rais anamteua mtu ambaye alimsaidia kwenda kuingia Ikulu. Akishakaa pale, kama tunavyoona hao wote hawa ni timu ambao walishirikiana na Ruto.
Lakini Lukman, si lazima umteue mtu unayemfahamu. Mfano unayemfahamu vizuri, maana yake utakuwa unafahamu utendaji wake.
Of course, yani kupeana ni kawaida. Yani unajua huwezi kuota tu kumteua mtu, vinginevyo utafanya kama Tshisekedi, unakuja kuteua mtu ambaye ameshakufa kwa sababu umepelekewa tu majina. Umeona? Au lakini kiuhalisia ni kwamba
Aliingia mkenge mpaka akateua nani jeshini ambaye
si amepewa jina. Maana yake pale kwa kuna mtu anapewa, anakula mshahara hewa, yeye anajua yupo hai, analipwa mshahara, kwenye rekodi zake anazo. Kwa matokeo yake sasa ameamua bana huyu nampeleka akawe akasimamie jeshi huku. Sasa anaenda kaskazini, tunaambiwa na mzee huyo ambaye ameenda sasa kuwa mkuu wa kaskazini kaisha kufa tangu 2011. Yani miaka 11 iliyopita. Kwa hiyo sasa lazima kuwa unamfahamu, wala ikatazwi. Lakini unajua ukimteua mtu ambaye unamfahamu alafu akafanya makosa, sheria zinakuongoza, katiba ipo na mifumo. Unajua mifumo huwa ni muhimu sana. Mifumo ikiwa huru huwa ni muhimu na ni nzuri zaidi, pengine hata maandishi kwenye katiba, sio maandishi ya kisheria. Kwa hiyo ukishakuwa na katiba nzuri kama Kenya walivyojitahidi, sheria zao wanatakiwa kuboresha mifumo sasa. Ile mifumo iwe inajiheshimu, mifumo iwe inaangalia, yani mifumo sio mifumo ya rushwa. Umeona? Ndio maana kwa maana sasa hivi leo unaona Wakenya wamepata rais, watu wameenda mahakamani, amethibitishwa, baadaye huwezi kumsikia Raila akigombana na nani? Na Ruto.
Yeah.
Anasema anagombana na nani? Na mahakama, anaamini mahakama ndio ime. Kwa hiyo hapa ni issue ya mifumo. Kwa hiyo na sisi huku kama tutakuwa na sheria nzuri na mifumo mizuri, wala hakutakuwa na shida.
Sasa tutaendelea kidogo hapo Lukman. Swali ambalo nimekuwa natamani nikijiuliza ni bora kiongozi ama mwanasiasa anayekuja kuomba kura akiwa tajiri au ambaye hana kitu, ambaye anategemea hiyo iwe ndio ajira yake ndo akapatie ugali pale. Kirejea tutasikia mtazamo wako mzee wangu Bubelwa. Lakini sasa hivi hebu kwa wale ambao hawajaona namna ambavyo zoezi hili la uhakiki linafanyika kule nchini Kenya, tukumbushe tena, huyu ni waziri mwingine ambaye anahakikiwa mali anazomiliki.
The second day of vetting, President William Ruto's nominees faced the National Assembly's Committee on Appointments. First in a line of five was former Tharaka Nithi County Senator Professor Abraham Kithure Kindiki. Same script playing out, the nominees had to explain their net worth.
What is your net worth, Professor?
My net worth is 544 million.
544 million.
Shillings, not dollars.
The second was National Treasury nominee and former Central Bank of Kenya Governor Professor Njuguna Ndung'u.
As a matter of interest for the committee and the country, what is your net worth?
I've registered my net worth as roughly about 950 million.
950 million Kenya shillings or dollars?
Kenya shillings. Currently I'm earning in dollars, but everything is translated in Kenya shillings, 950,000.
Public Service and Gender nominee and former Malindi lawmaker Aisha Jumwa was the third to appear before the Moses Wetangula-led committee.
What is your net worth? Himaya yako ni pesa ngapi?
I'm worth 100 million.
Former Energy Cabinet Secretary Davis Chirchir was the fourth to appear before the committee.
In your journey through life, what is your financial net worth?
My financial net worth is declared in my Documentation is 400 and let me get the exact amount so that we don't have to 400, I think 498. I'll just clarify that very quickly.
Speak closer to the mic.
I'll do that, yeah.
Tumemsikia hapo waziri wa mambo ya ndani, mrithi wa Fred Matiang'i, Profesa Kindiki akisema ana utajiri wa milioni 544 za Kenya. Tena akasema sio dola, fedha za Kenya. Tumekuonyesha tu hapo namna inafanyika, lakini hayo maswali yanaenda mbele zaidi, wanaulizwa kuhusiana na ni wapi ambapo vyanzo vyake vya mapato, sio tu kusema una kiasi gani, lakini hizo pesa unazipata kwa namna gani. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vinafanyika hapo. Tumekuonyesha kwa wale ambao hawakuweza kupata fursa ya kuona namna ambavyo zoezi hilo linaendelea. Na tunakukumbusha tunaye hapa Bubelwa Kaiza, mchambuzi wa masuala ya siasa nchini Tanzania, na kadhalika Lukman Maloto yuko hapa pia, mchambuzi wa masuala ya siasa. Na nikukumbushe tu kwamba hiyo tumeipata kwa hisani ya runinga ya Citizen ya nchini Kenya. Niliuliza swali langu lile.
Naam, ulikuwa unauliza ile swali.
Nikasema kwamba bora labda nirudie, bora mwanasiasa anayekuja kuomba kura akiwa ana fedha, ni tajiri ama anajiweza kidogo, ama ambaye hana chochote ndo anakuja sasa kuomba ili ile ikawa ni sehemu yake ya ajira.
Labda tuseme hivi kwa sababu uchaguzi haumaanishi kwamba taifa linaanza. Labda uchaguzi ule wa mwaka 60 na 61 na 65 na kuendelea, pengine Tanzania wakati ilikuwa inaanza, unaweza ukaangalia kwamba baadhi ya gharama za kuendesha taifa zinatokana na watu wenyewe, lakini kama taifa linaendelea, kinachoangaliwa pale si pengine si utajiri alionao mtu. Kinachoangaliwa wananchi ambao wanachopaswa kukiangalia wasaidie kuamua, moja ni uadilifu wake. Pili ni uwezo wa kusimamia kazi ikafanyika. Yaani au sio mtu kizabina zabina hivi, kila linalokuja na amwasema ndio au hapana. Ni kwamba ana uwezo, anajua anachokifanya, anakisimamia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Jambo jingine, anaheshimu mifumo iliyopo ya utawala. Na mambo mengine ya namna hiyo. Kwa hiyo swala la kuwa na hilo pesa ulionayo ni ya kwako ya mfukoni. Kuna wengine hawana pesa kabisa za utajiri, kwa maana ya pesa ya kwa account benki imejaa, lakini wana utajiri wa uadilifu, wana utajiri wa uaminifu na mambo kama hayo, na wana utajiri wa kupenda mataifa yao, wakasimamia taifa lile. Kwa hiyo kimsingi pesa alionayo mtu kama ni ya kwake binafsi, ni ya kwake binafsi hiyo, sio sehemu ya mali ya taifa. Kwa hiyo haipashi kuwa sehemu ya kigezo cha kumchagua, na vile vile si kigezo cha kumzuia kuiba mali ya umma. Kwa sababu kwa dhana ya mimi nimesoma uchumi, kuna mambo mawili wanasema, ukila chakula ukashiba yani unavyozidi kupata chakula kile kwa kawaida unapata kidogo zaidi, kikiongezeka unataka kidogo zaidi.
Na kuna baadhi ya nchi zimekuwa na hiyo dhana kwamba tajiri anakuwa kidogo hawezi kuiba.
Lakini kwa pesa unaweza kuwa nazo nyingi, unapenda kuongeza ziwe nyingi zaidi. Kwa ulevi ukiwa unakunywa, ukipata zaidi unataka kuongeza zaidi. Kwa hiyo ni tofauti pesa na ulevi na kwa tabia tofauti. Vyakula na mambo mengine hayo, ukipata zaidi unapenda upate kidogo kinachofuata. Kwa hiyo katika swala la pesa, kama wewe umepata pesa hii kwa wizi, watakuchagua kuingia serikalini ukakaa katika mazingira ambapo pesa ziko nyingi nyingi zaidi, utaiba zaidi kama hakuna mifumo. Kwa hiyo swala la kwamba una pesa kiasi gani haipashi kuwa kigezo cha kumchagua mtu, isipokuwa uwezo wa kusimamia kazi za serikali, uwezo wa kusimamia sheria, kusimamia mifumo, kuaminika na kuhakikisha kwamba anahudumia watu na wanaona anawahudumia na nchi na kwenda mbele.
Haipaswi kuwa ni hoja.
Hayo ni mambo ya msingi ya watu kuangalia kuliko habari ya pesa alionayo kwenye account.
Lukman, umemsikia mzee Ube?
Mimi niongezea hapo hapo. Mjadala kama huu pia uliibuka mwaka 2008 bungeni wakati wa kashfa ya Richmond. Ulivyoibuka ule mjadala, wabunge wengi walikuwa wanazungumza kwamba ifikie hatua wafanyabiashara matajiri wasiwe sehemu ya siasa za nchi. Na nakumbuka hata baraza la mawaziri lilivyotengenezwa baada ya kuvunjika ile, baada ya Richmond, wafanyabiashara na waliondolewa Na alitamka kabisa Rais Kikwete kwamba tunaondoa wafanyabiashara angalau wakafanyie biashara na wachague. Lakini wakati mjadala ukiendelea, kuna mbunge mmoja ambaye ni mfanyabiashara, and of course alikuwa yuko anafahamika kwamba alikuwa yuko vizuri kiuchumi. Mzee Philemon Ndesamburo, Mungu alishamchukua. Yeye alitoa hoja yake akasema, sawa, nimewasikia wabunge wengi wanasema kwamba sijui matajiri wasio wanasiasa na nini, lakini mimi bwana, mimi nataka niwaambieni, nchi ukimkabidhi mwenye njaa ni tatizo. Umeona? Kwa hiyo kuna mitazamo ya namna hiyo. Tajiri anaweza akaona kwamba nchi ukimpa mwenye njaa anaweza kwenda kuifilisi, kwa sababu hata uwezo wake wa kudiskasi pengine ikawa rahisi kurubuniwa kwa sababu ya tumbo lake.
Ana chochote.
Umeona? Lakini sisi tuna mifano mingi kwamba tuna mfano kwamba unaweza kumkosoa Mwalimu Nyerere kwa vitu vingi, lakini angalau huwezi kumkosoa kuhusu uaminifu wake na kutokuwa mwizi. Kwa hiyo alikuwa maskini na aliingia na hakumuibia mtu, na ndio tumeona akaiacha nchi salama. Lakini pia tumeshaona mifano ya marais wameingia wakiwa matajiri kama kina George Washington. Ameingia akiwa tajiri na ameondoka bila kuwa na kashfa yoyote.
Au tuseme ndo kama Trump.
Umeona? Au kama kina Thomas Jefferson, rais wa tatu, yeye mpaka alifilisika. Kwa analazimika kutoa hela zake kuingiza serikalini. Kuhusu Trump sasa yeye kuna kashfa nyingi pia. Kwa hiyo mimi nafikiri siwezi kuwa ni sehemu ya kumtaja Trump kwa sababu alikuwa ana mikashfa mingi ya biashara zake na kuunganisha na nani
Lakini alijipunguzia mshahara yule.
na serikali. Unaweza ukajipunguzia, unajipunguzia mshahara alafu unakwepa kodi. Sasa sio ilikuwa kashfa ya nani ya Trump. Ukikwepa kodi sasa mshahara wako na kukwepa kodi kipi? Maana
Yeye anasema yale ilikuwa ni madai ya kisiasa. Sawa, ni mjadala mwingine wa Lukman, lakini nawashukuru sana kwa kuja.
Of course. Yes.
Asanteni sana, muda wetu umekimbia kweli kweli. Lakini bila shaka tumepata chochote kutoka kwenu. Asanteni sana na karibuni tena wakati mwingine.
Barikiwa.
Asante sana Goodluck.
Shukrani sana. Ni Bubelwa Kaiza, mchambuzi wa masuala ya siasa, na Luqman Maloto naye pia mchambuzi wa masuala ya siasa na moja ya waandishi, nitumie neno nguli ama nitumie neno gani? Moja ya waandishi mashuhuri hapa nchini. Naam, tunakamilisha hivyo. Mimi naitwa Goodluck, niko na Hilda, tunakwenda mapumziko mafupi, tutarejea kuendelea.